بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tunaendelea katika darsa la ahkam aljanaiz. قال شيخنا الإمام حسنة الأيام مفتي ديار الشام بل عالم ديار الإسلام الشيخ محمد ناصر الدين الألباني رحمه الله تعالى: ولا يدفن مسلم مع كافر. مسألة 88 anasema rahimahullah, wala yudfanu muslimun ma'a kafirin, na wala si halali, haifai kuzikwa muislamu pamoja na kafiri. Haifai kuzikwa muislamu pamoja na kafiri, ya imma katika shimo moja au kaburi moja au katika eneo la makaburi. Muislamu asizikwe kwenye maeneo ya makaburi wasiokuwa Waislamu. Wala kafirun ma'a muslimin, wala si halali, kwa maana ni haramu kufanya hivyo, kumzika kafiri pamoja na Waislamu, kumfukia kafiri pamoja na Muislamu, au kafiri ukamzika kwenye makaburi ya Waislamu, hilo jambo halifai. Bali yudfanu almuslimu fi maqabiri almuslimin, bali atazikwa Muislamu katika makaburi ya Waislamu wenzake. Walkafiru fi maqabiri almushrikin, na kafiri atazikwa katika makaburi ya washirikina wenzake. Kadhalika kana al-amru, hivyo ndivyo lilivyokuwa jambo, ala ahdi nabii sallallahu alayhi wasallama, toka zama za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Wastamarra ila asrina hadha, na likaendelea hilo mpaka katika zama zetu hizi, ya kwamba makafiri wanazikwa kwao, Waislamu wanazikwa na Waislamu wenzi wao, tangu zama za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama mpaka leo hii. Hii tanbihi na masala haya ambayo ameyataja Sheikh rahimahullah ni masala muhimu sana katika nyakati zetu hizi tulizokuwa nazo na katika maeneo yetu haya tuliyopo. Haramu kufanya hivi, kumzika Muislamu kwenye makaburi ya makafiri au kafiri katika makaburi ya Waislamu. Katika mambo ambayo kwamba yanda lahu aljabin, yanahuzunisha, ni kuona kwamba leo hii makaburi ya Waislamu hapa Tanzania, hususan Dar es Salaam, katika baadhi ya maeneo makaburi ya Waislamu yamechanganyikana na makaburi ya makafiri. Na nyinyi ni mashahid baadhi yenu juu ya hilo. Nani wa kupewa dhima hii? Wa kupewa dhima hii wanaosimamia shuuni na mambo lamu, waliobebeshwa dhima hiyo, wale waliobeba shuuni na mambo ya Waislamu, almajlisu al-a'la, almajlisu al-a'la lishuuni al-islamiyya fi Tanzania, BAKWATA, ndio almajlisu al-a'la. Kwa hiyo nasaha kwa wazee wa BAKWATA na viongozi wao, haya tunayosoma ni nasaha kwao insha Allah taala. Tunawanasihi billati hiya ahsan, kwa heshima na kwa taadhima, Sisi ahlu sunnah wal jamaa as-salafiyun hatuna mamlaka ya kufanya baadhi ya mambo katika yale ambayo hutaalaki na Waislamu. Mfano, hatuwezi sisi tukaifanyia fashu na kuiharibu ndoa ya wanandoa wawili, hatuna mamlaka hayo, wala kuachanisha, hatuna mamlaka hayo. Wanapotokea wanandoa wawili wamezozana, mke na mume, unawanasihi, lakini jambo linapokuwa limetafawaq na likawa limezidi, limetatawar, sisi tunawaambia nendeni katika ofisi za BAKWATA na kuwaelekeza sisi watu wetu kwa BAKWATA. Haina maana kwamba sisi tunakubaliana na yote ya BAKWATA, la, kwa kuwa wao ndio wamepewa wilayatul amri katika masala haya. Tunafahamiana vizuri eh? Tunakiri sisi tunawaelekeza watu huko, nendeni BAKWATA, nenda BAKWATA wilaya. Jambo lenu likishindikana watalirufaisha BAKWATA mkoa, likishindikana huko la rufaishwa BAKWATA taifa. Tunafanya hivi sisi. Mimi hususan nishawaelekeza wanawake wawili au watatu, japo napoelekeza na wapa tahadhari, mama wewe ukienda huko ujichunge, sababu baadhi ya watu wa BAKWATA si wazuri. Sisi tunaelewana nikisema hivi kiutu uzima. Haya nazungumza wazi kwamba na mifano ilikuwa wazi. Na jana wallahi alazim, jana akanitumia mama mmoja niliyemwelekeza BAKWATA kwa ajili ya ufumbuzi wa tatizo lake na mume wake. Anaambia katibu anasema kama sina pesa ya kufungua faili basi yeye atasimamia kila kitu kwa gharama zake. Aweza kawa amejitolea, huyu ni ukhti fillah. Lakini dada yule akawa ananiambia katika message huku akiwa anachelea na kutahadhari. Sitaki niingie huko, japokuwa ushahidi na mifano niko nayo, ila tunakumbusha wazee wa BAKWATA, wasimamizi wa mambo haya, kwamba wasiridhike, au kama hawakuwa wakifahamu na kujua, waelewe na wajue kuanzia leo kwamba maeneo tuliyoyataja yenye makaburi ya Waislamu, makaburi ya Waislamu yamechanganyikana na makaburi ya wasiokuwa wao, jambo ambalo Kiislamu ni haramu, jambo ambalo Kiislamu ni haramu. Na wao ndio wanaotazama masala ya Waislamu. Hili walitazame kwa macho yao mawili, na si kulitazama tu, bal kadhalika kulichukulia ufumbuzi wake, kadhalika kulichukulia ufumbuzi wake. Sisi tunakumbushana, wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbusha kwani ukumbusho utawafaa wenye kuamini. Na bila shaka wao ni katika Waislamu kadhalika. Kwa hiyo waliangalia hili jambo katika ngazi yake na walibebe katika mahmal yake na mbereko wake. Al-Imam Sheikh Fauzan hafidhahu Allah Ta'ala alipokuwa akiwazungumzia na kuwanasihi Waislamu wachache wanaoishi katika miji ya makafiri, al-aqalliyati al-muslima, wachache wa Kiislamu, wachache Waislamu wanaoishi katika miji sio kuwa yao, sababu walikuwa wakiuliza kwamba hakuna makaburi yaliyotengwa kwa ajili ya Waislamu. Je, itafaa Waislamu kuzikwa kwenye makaburi ya wasiokuwa Waislamu kwa kuwa hakuna makaburi yaliyotengwa ya Waislamu? Swali la kwanza. Swali la pili, kama hakuna makaburi ya Waislamu, je, itafaa mwili wa marehemu Muislamu huyu kuusafirisha kwenda kuuzika katika nchi nyingine au mji mwingine ambao una makaburi ya Waislamu? Itafaa? Sababu tunaona katika sharia Kwamba haifai naqlu almayit min baladin ila akhar, kumsafirisha mayit kumtoa mji au nchi kumpeleka katika mji mwingine au nchi nyingine. Je, ikitokea mazingira haya itafaa? Akasema hafidhahu Allah ta'ala, yajibu ala almuslimin alaqalliyat fi biladi alkufri, ni wajibu kwa Waislamu wale wachache walioko katika miji ya makafiri, an yukhassisu lahum maqbara, wawe na makaburi yao maalumu yatakayokuwa ni ya Waislamu, wawazike Waislamu na maiti zao humo kwenye ardhi yao hiyo. Wala yadfin almuslim ma'a quburi almushrikin, wala itofaa kuzikwa Muislamu katika makaburi ya washirikina. Wa idha naqaluhu ila biladi almuslimina in amkana dhalika fala ba's, kama watamsafirisha mayit kumpeleka katika miji ya Waislamu kwa ajili ya kwenda kumzika kwa mazingira hayo, fala ba's, hakuna ubaya. Na kama watajengea makaburi yao maalum katika miji ya makafiri, wayajaluna laha judrana wa hawajiz, makaburi yao hayo ya Waislamu kwenye miji ya makafiri wayajengee kuta wa hawajiz, wajengee kuta na vizuizi vitakavyozuilia ihanataha, kudhalilishwa kwa makaburi hayo. Kwa hiyo ikitokea pia makaburi hupewa au hutupiwa madhila kama vile takataka, uchafu, machupa, vinyesi, mapempas ya watoto, bali watu wakajalia kwamba ni sehemu ya kwenda kukidhi haja kubwa au haja ndogo, au wengine wakayafanya makaburi hayo kuwa ni sehemu yao ya kukidhi starehe zao, kama ilivyowahi kuonekana katika baadhi ya makaburi hapa Dar es Salaam, watu hufanya makaburi kuwa ndio gesti zao. Inapotokea katika mazingira hayo, inatakikana kwa Waislamu wayajengee makaburi hayo uzio, kuta wa hawajiz, ambazo hivi vitazuilia kudhalilishwa kwa makaburi ya Uislamu. Kwa hata kama mathalan hayatokuwa kwenye makaburi ya makafiri, lakini kudhalilishwa makaburi yetu, wajibu kwa sisi waliokuwa hai kulihakikisha hilo jambo, kwamba tunaweka kama ni fence, ni ukuta, kuna mageti maalum ya kuingia kwenye makaburi hayo, kama ilivyo hali katika makaburi ya Mwenye Mkuu kwa Mwenye Mkuu, kadhalika makaburi ya Kisutu na baadhi ya maeneo. Lakini makaburi kama vile Sinza au wapi au wapi hayana uzio wa aina yoyote. Sisi tumeshaona mateja wanakula unga katika makaburi ya Sinza na wanavuta bangi, wamekaa katikati ya makaburi, wameweka maskani yao. Kwa mazingira kama haya lazima makaburi ya Waislamu yahifadhiwe, yastiriwe, yawekewe kuta, yasidhalilishwe sisi tukiwa tunaona. Lakini wa kwanza atakayesimamia haya bado tunasema ni BAKWATA. BAKWATA walisimamia hili jambo. Akitokea Muislamu mmoja mmoja kufanya hivyo, mmoja mmoja, si sawa sawa na wale waliopewa mamlaka na dhima kuyafanya hayo. Tayib, anasema rahimahullah, wala yudfanu muslimun ma'a kafir, na haifai kumzika Muislamu na kafiri, wala kafirun ma'a muslimin, wala kafiri pamoja na Muislamu, bali yudfanu almuslimu fi maqabiri almuslimin, bali azikwe Muislamu katika makaburi ya Waislamu, walkafiru fi maqabiri almushrikin, na kafiri azikwe katika makaburi ya makafiri wenzake washirikina. Kadhalika kana al-amru, hivyo ndivyo lilivyokuwa jambo, ala ahdi nabii, juu ya zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay min ahdi nabii, tangu zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wastamarra ila asrina hadha, na ndivyo ambavyo jambo limeendelea kwa sura hiyo, ila asrina hadha, mpaka katika zama zetu hizi. Tunamwambia Sheikh Albani zama zetu hizi huko Jordan, ama zama zetu hizi Dar es Salaam, hili limeshaharibika. Wa min al-adillati ala dhalik, na miongoni mwa dalili juu ya jambo hilo, Hadithu Bashir ibn al-Khasasiyah, hadithu Bashir ibn al-Khasasiyah ni hadithi ya Bashir ibn al-Khasasiyah as-Sadusi radiyallahu anhu, as-Sadusi. Qala, anasema Bashir ibn al-Khasasiyah, baina umashi Rasulullah, baina baada wakati huja bainama, baina umashi Rasulullah, wakati nilipokuwa mimi nikitembea na mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, akhidhan biyadihi, nikiwa nimeukamata mkono wake. Alikuwa anapenda bwana mtume sallallahu alayhi wasallam anapoongozana na mmoja katika sahaba zake al-kiram, anaushika mkono wake mahabbatan, kuonesha mahaba na kumtoa woga na wasiwasi. Anamjalia kuwa ni sahib na ampe uhuru wa kusema chochote katika hali ya kumfanya mtu asisite kukueleza kitu chochote au lolote. Ni wewe kumfungulia bashasha, mlango wako wa bashasha, ya ima uso wako, ya ima matendo yako, kama hivyo, kama umemkamata mkono au umemshika usawa wa bega, basi anaona kwamba huyu ni sahibu wangu, lolote naweza nikamweleza. Baina umashi Rasulullah, nilipokuwa nikitembea, zama nilipokuwa nikitembea siku hiyo na Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, akhidhan biyadihi, nikiwa nimeukamata mkono wake. Faqala, akasema Rasulullah alayhi salatu wassalam kumwambia Bashir, yabna al-Khasasiyah, ewe mtoto wa al-Khasasiyah. Bashiri huyu kabla ya Uislamu au jina lake zama za jahiliya alikuwa akiitwa Zahm, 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 yani Zahma, akiitwa Zahma, Zahma bin Ma'bad. Akambadilisha jina alayhi salatu wassalam, akamwambia wewe sio Zahma, wewe ni Bashir, wewe ni Bashir mwenye kubashiria kheri. Zahma ni jam, matatizo, msongamano wa mambo, shida. Zahma, wewe sio Zahm, wewe ni Bashir. Na ndivyo wanavyosema ulama, mwenye jina baya abadilishwe jina baya. Aitwa nani? Aitwa shida. Badilisha, wewe sio shida, wewe furaha. Aitwa nani? Naitwa tabu. Hapana, wewe sio tabu, wewe ni sahal. Sahal, wepesi. Majina yana taathira. Tuliona baba yake au babu yake Said ibn al-Musayyib alibadilisha jina na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuliwahi kusoma masala haya huku nyuma. Yule bwana akasema mimi siwezi kujibadilisha jina, alikuwa akiitwa bin Hazm, kubadilisha jina ambalo wazazi wangu nimewakuta nalo. Said bin al-Musayyib akasema, ambaye ni katika matabi'in, hatukuacha kuwa tupo kwenye mazingira mabaya ya maisha tangu hapo baba wangu au babu yetu alipokataa kubadilisha jina la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka leo hii. Mtume aliwabadilisha watu majina alayhi salatu wassalam. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo Rasuli katika hadi zake na mwongozo wake wenye majina mabaya alikuwa akiwabadilisha. Kwa hiyo kadhalika wako vijana wamefika ukubwani walikuwa na majina mabaya wakajibadilisha majina bila ridhaa za wazee wao. Hakuna ubaya wa kufanya hivyo. Kama jina ni baya na wewe tayari ushakuwa ni baligh, una tasarufati zako, badilisha jina hilo. Ya ibn al-Khasasiyah, ewe mtoto wa Khasasiyah, ma asbahta tanqimu ala Allah. Tanqimu, Au tanqumu, unasema hivyo, lakini tanqimu ni afsah. Ma asbahta tanqimu ala Allah, kipi ambacho kimekupelekea wewe leo hii ukawa na kule kujihisi vibaya juu ya Mola wako? Kwa nini umekuwa katika mazingira haya? Kwenye hashia anasema Sheikh rahimahullah, inma qala lahu alayhi salam hadha, hakika si vinginevyo ambalo limempelekea Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kumwambia Bashir haya maneno, lianna Bashiran, kwa sababu Bashir huyu radhiyallahu anhu kana adhhara shay'an min at-tabajjuri bisababi bu'dihi an dari qaumihi, alikuwa ameshaanza kudhihirisha hali ile ya tabajjur, qalaq, kujihisi vibaya, anajihisi vibaya, kujihisi ovyo, bisababi bu'dihi, kwa sababu ya kule kukaa kwake mbali, an dari qaumihi, kutokamana na nyumba ya watu wa kwao, yani kutokamana na kwao, amekaa mbali na kwao kwa kitambo kirefu, kwa anajisikia tabu tabu na tafrani, tabajjur. Faqad rawa at-Tabarani, amepokea al-Imam at-Tabarani katika al-Mu'jam al-Kabir na al-Mu'jam al-Awsat, an Bashir nafsihi, kutoka kwa Bashiri mwenyewe nafsi yake amesema, ataitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, nilimwendea bwana mtume sallallahu alayhi wasallama, falahiqtuhu bilbaqi', nikampata katika eneo la Baqi'. Fasami'tuhu yaqul, nikamsikia anasema, assalamu ala ahli diyari, assalamu ala ahli diyari min almu'minin, amani ya Allah iwashukie watu wa makazi haya katika Waislamu makaburini pale. Anasema wanqata'a shis'i, na ukakatika mkanda wangu, ni mkanda wa kiatu chake, ukakatika ule mkanda. Faqala, akasema an'ish qadamak, tibu mguu wako, tengeneza kiatu chako, mwili nani mguu wako uwe katika hali iliyokuwa nzuri. Faqultu, nikamwambia ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, talat uzubati, talat uzubati ina maana mbili, kuishi kwangu bila ya mke kumekuwa kurefu. Uzuba, azib, bachelor. Talat uzubati, kuishi kwangu bila ya mke kumerefuka. Lakini pia uzuba unasema azaba ar-rajulu atala al-ghaiba, na ambaye amekaa mbali na kwao kwa kitambo kirefu. Talat uzubati, kukaa kwangu mbali na kwetu kumerefuka, katika maana zake pia. Wanaaitu an dari qaumi, naa yan'a, wanaaitu, na nimekuwa mbali, an dari qaumi, kutokamana na makazi ya kwetu, majumbani kwetu, nimekaa mbali na miji yetu. Naaitu, nimekaa mbali. Falamma naaitum walam aqtadir asiru lihadaratikum bilqadam ba'athtu birasmi ila dhatikum wa khatabtukum bilisani alqalam. Falamma naaitum, pale mlipokuwa mbali, walam aqtadir, na sikuweza, asiru lihadaratikum bilqadam, kufika pale mlipo kwa miguu yangu, ba'athtu birasmi ila dhatikum, nikatuma maandiko yangu kuja kwenu, wa khatabtukum bilisani alqalam, nikakuhadithieni na kuhutubieni Nimekuambieni kupitia lugha ya kalamu. Falamma naaitum walam aqtadir asiru lihadaratikum bilqadam ba'athtu birasmi ila dhatikum wa khatabtukum bilisani alqalam. Naam. Kwa hiyo falam wanaaitu an dari qaumi. Faqala, akasema Rasul alayhi salatu wassalam, ya Bashir, ewe Bashir, ala tahmadu Allah, kwa nini usimhimidi Allah alladhi, Allah subhanahu wa ta'ala ambaye akhadha binasiyatika, ameshika nasia yako. La nasfa'an binasiya. Nani anajua nasia? Nasia ni sehemu hii katika lugha ya Kiarabu inaitwa nasia, na anayekamatwa kwenye nasia kwa maana ni kinaya kwamba anapelekwa kokote, kama vile mbuzi wampeleka huku, wampeleka huku, wampeleka huku. Ala tahmadu Allah, kwa nini usimhimidi Allah alladhi, Allah ambaye akhadha binasiyatik, ameshika malaki ya kichwa chako akakutoa min baini Rabia, kutoka katika kabila la Rabia. Wewe ulikuwa katika kabila kubwa miongoni mwa makabila ya Kiarabu, kabila la Rabia. Qaumun, ambao ni watu yarauna, wanaonelea, laulahum, kama ilivyokuja kwenye riwaya laulahum, kama si wao. Hapa laula annahum inkaffat al-ardu biman alaiha, laulahum, kama si wao Rabia, basi ingelibiduka ardhi na vilivyomo juu yake. Kwa maana, kwa nini usimhimidi Allah ambaye amekutoa wewe min baini qaumin mushrikin, kutoka katika watu washirikina? Na hili amelisema Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kumwambia Bashir kwa lengo la kumbainishia neema za Allah zilizoko juu yake, kwamba kama si Allah wewe Bashir ungelikuwa nani sasa hivi? Kwa watu wale wanaoona kwamba wao ni watu wakubwa sana, kama si wao basi ingebiduka ardhi na vilivyomo juu yake. Wewe kwa nini usimhimidi Allah aliyekutoa katika watu washirikina kama hawa katika kabila la Rabia? Hiyo ndio sababu ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kumwambia huyu sahaba, ma asbahta tanqimu ala Allah, kipi ambacho kimekupelekea mpaka ukawa na chuki na Allah tabaraka wa taala? Baada ya kumuona Bwana Mtume hali yake, anahisi tabajjur, anahisi alqalaq, anahisi dhiki kuendelea kuishi pale, akikumbuka watu wa kwao. Na hili hutokea hata masahaba wameonekana hali kama hizi, wamekuja kutafuta ilmu, na ndivyo wanavyokuwa pia hata wanafunzi wanapokaa katika darul ghurba, nyumba ambayo ni ugeni kwa wao, mahbus, wamedhibitiwa mahala fulani, mithili ya mahbus, kukaa mwisho akakumbuka nyumbani, kukaa mwisho akatamani kwenda nyumbani, na masala kama haya yanatokea. Hayatokei haya? Kuna mtu anakaa mpaka kusoma anachukia baadhi ya wakati, bwana kipindi kimeanza, bwana, alafu ustadhi kila siku aja, yaani hakuna siku anapata dharura huyu nini, yani nataka astarehe angalau, kachoka. Sikwambii kwenye chakula, jamani, kila siku tu ugali na maharage, Baada wakati ukisikia harufu ya maharage jikoni, sema hayo maharage hayo yatusubiri, kwani umekasirika. Haya yanatokea, wallahi alazim, yanatokea. Itokee mtu kwamba hakusoma, hakukaa boarding, kufanya kadha, kwa hiyo kwake ni sahali. Soka kwenda nyumbani, anafungua kawa na kuta maharage. Siku ya pili akakuta biriani, siku ya tatu akakuta mihogo ya nazi na samaki wa kukaanga. Lakini mazingira ya boarding yanachosha, yanachosha. Tumeelewana jamani eh? Naam, iko hivyo. Sisi kipindi tuko Damaji, Damaji alkhair, zama zile za khairi zake, Damaji alkhair, tulikuwa tukisikia harufu ya maharage. Kule maharage yao ni maharage meupe meupe, sio haya mekundu ya kwetu. Ukisikia ile harufu yake ushashiba. Baada wakati watu wanakwenda kula, wewe waambie watu basi nendeni tu, na huna sense tano mfukoni kama utakwenda kula labda mama ntilie au kadha, huna hela, lakini ushachoka ile maharage. Haya yametokea sasa. Ukawa watu kwa darasani, wewe uko chumbani umelala, unaanza nyumbani. Watamani atatokea mtu akupigie simu tu kutoka nyumbani, sababu kupiga kule kuja huku ni ghali mno. Watamani atokee mtu akupigie simu, vipi hali huko? Basi wasikia faraja kwamba simu imetoka Tanzania hii, Darul Ghurba, mazingira. Lam tanala alilma illa bisittatin, huwezi kupata ilmu isipokuwa kwa mambo sita. Nani amehifadhi hii beti? Akhi lan tanala alilma illa bisittatin saumbika an tafsiliha bibayani. Alafu beti ya ilmu hamjahifadhi. Aha. Zakaun wa hirsun wajtihadun wa bulghatun, na'am, zakaun wa hirsun wajtihadun wa bulghatun wa suhbatu al-ustadhi wa tulu zamani. Sikia muhadithu kwamba enyi ndugu zangu, hamtopata ilmu isipokuwa kwa mambo sita. Nitakupa habari kwa upambanuzi wake kwa kukubainishia kwa bayani. Zakaun, kwanza uwe na akili. Mtu asiyekuwa na akili kabla ya kuingia darasani kusoma akafanywe ruqya, akapigwe kisomo kwanza. Wa hirs, uwe na pupa. Hapa pana darasa unakwenda pale, pana darasa kwenda, unakwenda kukaa unasikia darasa. Muda wa kuwa anasomesha sunni salafi, tajlis tahta watastafid, sio hivyo? Kadhalika wa bulghatun, lazima ipatikane tonge, bulgha, ule luqma wa luqmatun, na kusuhubiana na ustadhi na kumheshimu ustadhi, kusuhubiana naye kwingi na kumheshimu. Bila heshima hutopata. Allah amesema ataiondosha ilmu yake kutoka kwenye vifua vya wenye kiburi. Mwenye kiburi hapati ilmu. Sana kiburi, saasrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ard bighairi alhaq, wenye kufanya kiburi pasi na haki, Allah ataziondosha aya zake kwenye kifua chake. Na asemaje mshairi? Fasbir lidaika in jafauta tabiba waqna bijahlika in jafauta muallima inna almuallima wattabiba kilahuma la yansihani idh huma lam yukrama, la yansahani idh huma lam yukrama. Hakika mwalimu na daktari hawawezi wakatoa nasaha kama hawajaheshimiwa. Unakwenda kwa daktari, uwe mpole, uwe mtaratibu, msikivu. Tumeona hapa jicho lako lina tatizo, kwa hiyo nimeze Panadol tu yatosha. Kuna dawa fulani hivi. Ya kampuni gani hiyo? Ni kampuni kila akikwambia wamkata kauli.
Kwambia wamkata kauli, akikwambia wamkata kauli, mwisho atakwambia hiyo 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 hiyo, kitulie. Tabibu na mwalimu hawawezi wakanasihi kama hawakukirimiwa na kuheshimiwa. Sisi tulipowaambia wanafunzi wetu masala ya haifai kupetuka mipaka kwa mashehe, tukasahau kuwafunza adabu wanafunzi wetu. Walikuambia wamfanya ghuluu za masufi zile, basi hata ile ya kisalatu hawakuambiwa. Fasbir lidaika, baki na gonjwa lako. In jafauta tabiba, kama utamfanyia ususuwavu daktari. Waqna bijahlika in jafauta muallima, kinai baki na ujinga wako ukimfanyia jafaa mwalimu. Wa irshadu ustadhi wa tulu zaman, na muongozo wa ustadhi uwe nao na ukae kwenye kusoma kwa kitambo kirefu. Umesoma tu umehifadhi 40 Nawawia, basi wewe ni Sheikhul Islam kwenye kijiji chako. Nini una 40 Nawawia kichwani? Kama walivyo baadhi ya vijana. Ameanza kujua kusoma kuandika bismillah kwa Kiarabu, basi watu hawalali. Mbavu wahid. Almuhim kwamba lazima tuwe na insaf na adabu katika kuiendea mambo haya. Wanatuambia ahlul ilm, imetutoa haya kuzungumzia kwamba kubaki kwenye mazingira mamoja huchosha kibinadamu na kimaumbile, huchosha akili, inachoka. Baadhi ya wakati atakiwa mtu ufanye siaha, ende huku ende kule. Talibu ilmu atakiwa akae mahala angalie miti mingi, angalie miti sana. Kuangalia miti na ile green, unasema ulama, inakuza nguvu ya macho. Kadhalika uwe baadhi ya wakati unakaa mahala panapopita maji yanapotiririka, kaa ukaangalie maji yanapotiririka. Ukae uangalie bahari, ukae uangalie mto unapopitisha maji na vitu kama hivyo vinakufanya una refresh akili yako. Anasema alayhi salatu wassalam, ma asbahta tanqimu ala Allah, asbahta tumashi rasul Allah, huoni kwamba umegeuka kuwa leo hii unatembea na mtume wa Allah? Yani huoni hii neema? Kwa nini unakuwa na chuki sasa? Kwa nini unakuwa na hali ya atabajjur na kuhisi qalaq na dhiki? Huoni kwamba unatembea na mtume wa Allah, afdalul khalq, bora wa viumbe wote kwa ujumla? Qala, akasema ahsabuhu qala akhidan biyadihi, shaka ya mpokezi. Ahsabuhu qal, nahisi alisema akhidan biyadihi, unatembea na mtume wa Allah akhidan biyadihi, tena umemkamata mkono wake. Huoni hili ni neema? Faqult, nikasema ya Rasul Allah, ewe mtume wa Allah, biabi wa ummi, biabi wa ummi, nimtoe fidia mama na baba, baba yangu na mama yangu kwa ajili ya mtume wa Allah. Ma asbahtu anqumu ala Allah au anqimu, ma asbahtu anqimu ala Allah shay'a, hakuna chochote kinachonifanya nichukie juu ya Allah tabaraka wa taala. Kullu khairin fa'ala bi Allah, kila aina ya khairi amenipa Allah, khairi hizi zote zatoka kwake subhana. Mimi kuwa Muislamu, mimi kutolewa katika ukoo na kabila ya Rabia, watu waovu washirikina, mimi leo kugeuka kuwa natembea nimesuhubiana na mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, nimemkamata mkono wake, yote haya ni kheri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faata ala quburi almushrikin, akaendea mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam makaburi ya washirikina. Faqal, akasema laqad sabaqa haulai bikhairin kathir, wa fi riwaya khairan kathira, thalatha maratin, maneno haya ameyarejea mara tatu.
Laqad sabaqa haulai bikhairin kathir au khairan kathira, hawa wameziacha nyuma ya migongo yao kheri nyingi. Hawa unawaona washirikina kwenye makaburi haya wameacha, sabaquhu, wamezipita kheri, hatta ja'aluhu waraa dhuhurihim, mpaka wakazijalia kheri ziko nyuma ya migongo yao. Wafatuhu fafatahum, wamezifutu kheri zikawafutu. Washirikina hao wameacha mambo ya kheri. Thumma ata ala quburi almuslimin, kisha akayaendea makaburi ya Waislamu. Faqala, akasema, laqad adraka haulai khairan kathira, hawa mahala hapa wamepata kheri nyingi hawa. Thalatha maratin, akayarejea hayo maneno mara tatu. Na hii ni dalili kwamba washirikina wana makaburi yao, Waislamu wana makaburi yao zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fabainama huwa yamshi, kipindi ambacho alipokuwa akitembea, idh hanat minhu nadhra, mara ikatoka kutoka kwake ishara ya kutazama, yani mara amepiga jicho mahala. Huwa birajulin yamshi, tahamaki anamuona bwana mmoja yamshi, anatembea, baina alquburi, baina ya makaburi, anapita makaburini. Alaihi na'lan, juu ya miguu yake amevaa viatu viwili, amevaa viatu kulia na kushoto. Faqala, akasema, ya sahiba sibtiyataini, hapa imeandikwa sabtiyataini. Ya sahiba sibtiyataini, ewe uliyevaa sibti mbili. Asibti, sibti bikasri sin, asibti wanasema ni juludul baqar, ngozi ya ng'ombe, almadbugha, iliyofanyiwa adabghu. Ukisoma kwenye fiqhi mtaona masala ya adabghu wadibagh. Dibagh ni kuisafisha ngozi kwa ala zake, iwe safi, isiwe na harufu, iwe tahara. Zamani walikuwa wakitumia maganda ya komamanga na baadhi ya majani mengine, wakisugua kwenye ngozi zile kuzitaharisha na kuzisafisha. Leo hii kuna madawa na makemiko na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ngozi ya ng'ombe iliyofanyiwa adabgh au adibagh ikawa halali kutumika au yafaa kutoka matumizi. Sibtiyataini, sibt ndiyo juludul baqar, inaitwa sibtia kwa sababu insabatat bidimaghi. Limadha sumia sibtiyataini sibtiyatan? Liannaha insabatat bidimaghi, yani lanat, imelainika ile ngozi kwa kufanyiwa adibagh, bidibagh, kama alivyosema Alimamu Al-Aini Badruddin Al-Aini kwenye sharh yake ya Sunan Abi Daud. Ya sahiba sibtiyataini, ewe uliyevaa viatu viwili vya ngozi ya ng'ombe. Waihak, neno waih lina maana nyingi kutegemea mahala lilipokuja. Waihak koma, waihak una nini wewe, waihak vipi itakuwa hali yako. Waihak, tazama kwa makini, chunga. Alqi sibtiyataika, vua sibtia zako, vua viatu vyako. Yule bwana alikuwa amesikia sauti, hajajua ni nani aliyemwambia maneno haya. Fanadhara, akatazama. Falamma arafa ar-rajulu rasul Allah, yule bwana alipomjua mtume wa Allah kwamba aliyeniambia ni bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, khala'ana alayhi, akavua viatu vyake, farama bihima, akavitupa nje ya makaburi, akavitupilia mbali.
Akhrajahu Abu Daud, ameitaja al-Imam Abu Daud والنسائي وابن ماجه وابن أبي شيبة والحاكم، والسياق له، ومن طريقه البيهقي والطيالسي وأحمد، والزيادات له والطبراني، والثانية للبيهقي وليست في المستدرك على الصحيحين. وروى الطحاوي منه قصة الرجل صاحب السبتيتين، وقال الحاكم صحيح الإسناد، ووافقه الذهبي وأقره الحافظ في الفتح. وروى ابن ماجه عن عبد الله بن عثمان وهو البصري صاحب شعبة أنه قال حديث جيد. ونقل ابن القيم في تهذيب السنن عن الإمام أحمد أنه قال إسناده جيد. وقال النووي في المجموع إسناده حسن. واحتج به ابن حزم على أنه لا يدفن مسلم مع مشرك. Ameijengea hoja, ihtajja bihi, ameijengea hoja Ibn Hazm, au istadalla bihi, amefanya kuwa ni dalili hii kwamba haifai Muislamu azikwe na kafiri wala kafiri azikwe na Muislamu. Na bila shaka iko wazi kama mlivyoona katika hadithi, ata ala quburi almushrikin, akasema aliyoyasema alayhi salatu wassalam. Thumma ata ala quburi almushrikin, ala quburi almuslimin, akasema aliyosema alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo kuna makaburi ya almushrikin, kuna makaburi ya almuslimin. Wa fi makanin akhar, na katika sehemu nyingine, ihtaja bihi, amejenga hoja Ibn Hazmi al-Andalusi ala tahrimi almashi bin-ni'al, juu ya uharamu wa kutembea kwa viatu, baina alquburi, baina ya makaburi, kama jambo hilo ni haramu. Wanaonelea baadhi ya ahli ilm haramu kutembea makaburini umevaa viatu. Kwa nini? Mtume amemwambia aliyevaa viatu alayhi salatu wassalam, ya sahiba sibtiyatain, vua viatu vyako kwenye makaburi. Wakasema ni dalili kwamba haramu kuvaa viatu makaburini. Wengine wakaonelea kwamba ni makruh, jambo hilo makruh, halijafikia ala haddi tahrim au ila haddi tahrim. Na atakayevua viatu ni kwa yale makaburi ambayo yapo katika mazingira mazuri, ama makaburi yenye chupa, yenye miba, inachoma na kadha, ina mbigili, hatukwambii vua viatu alafu kitu na mbigili, la. Lakini kama sehemu iko vizuri, makaburi yako pazuri, vua viatu vyako, tekeleze sunna, tekeleze sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.